Katika kikao chake cha pili rasmi, tume hiyo inayoongozwa na Jaji Kalpana Rawal iliarifu kuwa itaanza kuandaa vikao vya umma kuanzia Jumatatu ijayo. Kwa sasa tume hiyo inachukua taarifa kutoka kwa mashahidi, serikali na maafisa wa polisi. Hata hivyo, tume hiyo bado haijasafirisha sehemu za ndege zitakazofanyiwa uchunguzi nchini Ufaransa na Marekani. Mabaki ya ndege hiyo yangali chini ya ulinzi mkali katika uwanja wa ndege wa Wilson. Wakati huo huo, tume hiyo imechapisha katika jarida la serikali hii leo majukumu yake. Mbali na hayo, majaji 11 wa mahakama ya viwanda wameapishwa katika hafla iliyoongozwa na Rais Mwai Kibaki na Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga katika ikulu ya Rais. 11 hao ni kati ya watu 12 waliohitimu na kufanyiwa uchunguzi na kuteuliwa na tume ya kuajiri wafanyakazi wa idara ya mahakama. Tunafululiza moja kwa moja hadi eneo la Kisii ambako watangazaji kutoka idhaa ya Radio Citizen kwa ushirikiano na kampuni ya kuoka mikate ya Kenblest, Beta Healthcare na Pesa Pata waliandaa msafara wa kukutana mashabiki wanaowaenzi.
Pesa pata, kuna nini? Pesa pata. Kuna pesa pata ni loan.
Kwa kuwa ni fursa ambayo ni nadra sana, wenyeji wa eneo hili walijitokeza kwa wingi kukutana na watangazaji hao ana kwa ana, kando na kupata kutunukiwa zawadi. Kabla ya kuzuru kaunti ya Kisii, msafara huo ulizuru maeneo ya Bomet, Kaplong na Sotik ambako msisimko wa aina yake ulishuhudiwa.
Kuhusu namna wanasiasa wanavyoinajisi katiba mpya.
Waziri wa Utalii Najib Balala amewarai wafuasi wa dini ya Kiislamu kupiga kura kwa busara katika uchaguzi mkuu ujao. Balala alikuwa akizungumza katika hafla ya kufungua msikiti wa Masjid Al-Rahma katika eneo la Hurlingham. Msikiti huo ulifunguliwa rasmi na msomi kutoka Zimbabwe pamoja na imam kutoka msikiti wa Jamia. Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga pia alihudhuria hafla hiyo na kuwataka Wakenya kuwaiga wafuasi wa dini ya Kiislamu ambao kwa miaka wamekuwa na umoja.
A gadget to or a device to.
Kwingineko, kampuni ya Safaricom itazindua mpango wa kiteknolojia utakaowezesha wanafunzi kutoka shule nyinginezo kushiriki masomo kutoka shule ya wavulana ya Starehe kwa kutozwa ada hapo kesho. Mafunzo kutoka shule ya wavulana ya Starehe yatarekodiwa kupitia ubao wa kielektroniki na kuhifadhiwa kidijitali ili kuwawezesha wanafunzi kuyapata na kusoma kwa pamoja. Kifaa hicho kitagharimu shilingi 800,000. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.